Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Kwa siku ya pili leo, shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini zimetatizika huku wahadhiri wakishikilia kwamba hawatositisha mgomo wao hadi ambapo matakwa yao yatakapotimizwa. Baadhi ya wanafunzi wanaeleza kughadhabishwa kwao na mgomo huo, wakihofia kuwa huenda ukatatiza masomo yao na kuwakosesha kufuzu mwaka huu. Huyu hapa mwandishi wetu Mwaluse Meshak na taarifa hiyo kuhusu mgomo wa wahadhiri.
Na kutheia je, mko tayari?
Hali si hali katika baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini. Madarasa yamesalia mahame bila wanafunzi, huku waliomo vyuoni wamekusanyika kwenye vikundi wakijisomea wenyewe.
To bring the sanity and sanctity of the university worker, lazima tutaendelea na huu mgomo. We will upscale and upscale until the government listens and respects us as provided for in law.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika vyuo vikuu tofauti hapa nchini, wahadhiri hao wameshikilia kuwa hawapo tayari kurejea vyuoni wala madarasani hadi pale matakwa yao ya mkataba waliotia saini na serikali kuwalipa pesa zao tangu mwaka 2017 hadi mwaka huu kutekelezwa.
The issue of yesterday is a CBA that was negotiated, for example, 8 years ago, the 2017-2021.
Mojawapo ni kwamba serikali haijaweza kutimiza yale ambayo tulikubaliana, ambapo ni kutulipa mishahara yetu kama tulivyokubaliana katika.
Wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma hususan wa mwaka wa kwanza na wa mwisho wanahofia kuwa huenda kalenda yao ya masomo ikaathirika iwapo serikali haitaangazia malalamishi ya wahadhiri na kusitisha mgomo huu.
Yeah, I don't support it because it has actually affected our studies, because we are supposed to have our classes by now, but you can see the strikes are going on and we are not able to go to class.
Juu kasa hii nimetoka class, napata lecturer hayuko. Bahati mbaya sikuwa nimeangalia messages, so ikabidi tu nimetoka nimeenda library.
Aidha, wanafunzi hao wana wingi wa matumaini ya kupata elimu ya juu chuoni, ingawa baadhi wamedai kuwa iwapo mgomo huu utadumu, basi huenda ikawalazimu kurejea nyumbani.
Hivi ni week 3 na leo hivi tumesikia kuna mgomo, as in si hatukuwa tunatarajia hivyo.
We are out because the employer has refused, failed completely to fully implement the 2017-2021 CBA.
Kwa sasa wahadhiri hawa wa vyuo vikuu na wafanyakazi pamoja na wanafunzi wanaomba serikali kutatua mzozo huu ili shughuli za masomo zirejelee kama kawaida.
9 CBA. Without those particular demands, we want to assure the public we'll never go back to the lecture halls.
I think it's their right actually to do the strike because they need to teach us and they can't teach us when they are not well taken care of.
Masomo hayataendelea katu, masomo hayapo.
Shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma humu nchini huenda vikasambaratika iwapo serikali haitatilia maanani masuala haya ya wahadhiri pamoja na wafanyakazi wa vyuo vikuu. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kumbuka ni taarifa ambayo inajenga msingi wa mada yetu hii leo, ambapo baadaye